Desemba 5 mwaka 2021, taifa la Tanzania litaweka historia kwa mara nyingine kwa kuadhimisha miaka yake 60 ya uhuru wake kwa kupanda mlima Kilimanjaro.
Hili kwa kweli ni jambo zuri na ni jambo la kihistoria, kwa sababu ni fahari ya pekee kuona kwamba tulijikomboa kutoka mikononi mwa wakoloni, sasa tukawa huru. Kwa hiyo jambo kama hili tukilifanya sehemu kama ile itakuwa ni jambo zuri, lakini si hivyo tu, lakini pia ni sehemu ya kuutangaza mlima wetu.
Dr. Damas Ndumbaro ni waziri wa maliasili na utalii.
Zaidi ya watu 300 watapanda mlima Kilimanjaro. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, zaidi ya watu 120 wameshathibitisha, na tayari kasi ya kuthibitisha ni kubwa sana. Sasa sisi tumesema namba yetu ni 300. Kwa hiyo tunaomba wale ambao bado hawajathibitisha wafanye haraka kujisajili kupitia kampuni ya Zara Tours ambao ndio wanashirikiana na serikali kuratibu zoezi hilo. Mimi mwenyewe ni mshiriki namba 1. Nategemea na wewe Doto utakuwepo. Nategemea na wengine utakuwepo. Tujipange tufike kileleni.
Hapa ni Kibo, kituo cha mwisho kabisa kabla ya kuanza kupanda kuelekea kilele cha mlima Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak. Na kasheshe na raha zote za kupanda mlima huu kufikia kilele chake huanzia hapa, hali ambayo humfanya mpanda mlima kuwa na tahadhari ya kutosha. Naam, na hiyo ndiyo sehemu ya hali halisi ambayo hujitokeza wakati watu wakipanda mlima Kilimanjaro.
Nimepata faraja sana kwa ushirikiano ulioonyeshwa na hifadhi za taifa za TANAPA pamoja na kampuni ya Zara Tours kuona kwamba iko haja ya kufanya maadhimisho ya uhuru wa taifa letu kuwa pale kileleni. Ni jambo zuri sana, na sisi kama Zara tumejipanga kuhakikisha kwamba zoezi hili tunalibeba kikamilifu. Tumejipanga kwenye masuala ya mavazi, chakula na kufanya interpretation nzuri, kwa sababu mgeni anapokuja kupanda mlima Kilimanjaro hategemei tu kula na mavazi, lakini anahitaji information za kutosha ili baadaye akawe balozi mzuri.
Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1. Tukutane kileleni.